Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Na kiongozi ni kuonyesha njia, na maneno ya kiongozi si ya kutania, maana ndio watu wanaondoka nayo kwenda kufanyia kazi. Ukiona kiongozi ana maneno ya kutania, huyo si kiongozi. Maneno hayo yaishi kwenye miili yenu na kwenye mioyo yenu. Kingine, Tarime Chadema imeifanya kama ni kituo chake. Mbowe ameifanya kama ni mji wake, wakati nyumba hana. Mbowe ana nyumba Tarime? Tundu Lissu ana nyumba Tarime? Anapenda kuja Tarime kuliko kwenda Kilimanjaro. Anapenda kuja Tarime kuliko kwenda kwao. Unajua ni kwa nini anapenda kuja Tarime? Anajua akija Tarime akachafua hali ya hewa, mkoa wote unabadilika, unakuwa Chadema. Ndio maana yake. Maana Tarime ikikataa kitu, Serengeti inaunga, Bunda inaunga, Musoma mjini inaunga. Ndio maana na wao wanakimbia kwenye vyanzo vya maji. Simba hawezi kunasa mnyama bila kwenda kumvizia kwenye maji, anajua akipata kiu atakuja kunywa maji pale. Ndio Mbowe kitu anachokifanya. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara na kamati ya siasa ya mkoa wa Mara imebaini hivyo, hatutampa nafasi kuja kutawala Tarime na kutuharibia. Tarime walipata nafasi hiyo wakati tumezubaa sisi wenyewe, wakakaa nayo kwa muda mrefu. Vitu walivyowafanyia nyinyi mnajua, magofu waliotuachia nyinyi mnajua, walituumizia sana watu wetu. Maendeleo Tarime yaliondoka, Mwita Waitara na mkoa wetu wamekuja kuyanyanyua. Kwa hiyo leo tuje tena kumshiriki na kumuunga mkono mtu anayekuja kutuharibia Tarime. Ndicho ana hoja kubwa, anasema ikibidi Tarime iwe mkoa ikichanganyika na Serengeti. Hoja hiyo haiwezi kapita kama Tarime imeenda upinzani. Ndio maana anatumia siasa zake kuhakikisha kwamba Tarime inakuwa Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi wamekuja na habari ya katiba, hilo wameliacha, wanakimbia na katiba kwamba katiba hii ni mbaya. Nataka niwahoji, katiba hii inawazuia kutoa wake wenu auti? Inawazuia kuwanunulia wasichana wenu nguo? Inawazuia kupeleka wasichana warembo wenu kwenye baa? Inawazuia kula vitu? Inawazuia kutongoza wanawake? Inawazuia. Sisi hatuli katiba. Inawazuia kuoa. Katiba hii ni nzuri, ilishafanywa marekebisho pamoja maombi mengi na viraka vingine, tukasema kaeni tutulie, tupitie kipengele kwa kipengele, tuone kama kuna kajitu kabaya kwenye katiba tukaondoe. Wana haraka, wanasema fanya haraka kabla uchaguzi hujaja. Kwani katiba ndio inachagua mtu? Katiba tulionayo inakuzuia kwenda Mwanza, inakuzuia kujenga Mwanza, inakuzuia kwenda Arusha, inakuzuia kwenda Bugando kutibiwa. CCM oye! Hawana ajenda nyingine. Sasa hivi tena wameingia, wanasema eti Makonda anawatukana. Makonda kweli anawatukana? Si ni kweli ni watoa taarifa? Si ni kweli? Hapo wamewatukana, hapo wamewatukana. Chama cha Mapinduzi kimeongoza nchi zaidi ya miaka 60. Wakoloni wamekaa kwenye kichama. Historia inatuonyesha hata Tarime DC alikuwa mzungu, ni kweli?
Wajerumani wametawala nchi hii zaidi ya miaka karibu 50 mingine. Waingereza wametawala nchi hii. Chama cha Mapinduzi kimetawala miaka 60. Lakini angalia maendeleo tulionayo. Tarime wa kuacha hospitali ya wilaya, Tarime wa kuacha hata barabara moja ya lami, pamoja na DC alikuwa hapa. Pigeni Chama cha Mapinduzi mkono. Hiyo ni miaka 100 wale tutawala wa koloni. Kwa hiyo niwaombe wana Tarime, endeleeni kushikana, msibabaishwe na mambo ya Heche. Heche ana jambo la kuharibu Tarime. Heche kwao ni Serengeti, aje pambane kule Serengeti. Wangapi mnajua Heche kwao ni Serengeti? Wangapi mnajua Heche kwao ni Serengeti? Hebu Tarime anatafuta nini? Mwambieni nenda Serengeti uchukue fomu. Kule ndio kwenu wanaokufahamu. CCM oye! CCM oye! Imebaini makundi yakiwa kwenye chama, watu wanagawanyika, wanaenda kutengeneza kundi lingine Chadema. Tujitahidi kutoa haki kwenye kata zetu katika mambo ya uteuzi. Tujitahidi sana kutoa haki. Wenye viti wa kata, Ngicho ameeleza vizuri sana, katibu wa mkoa ameeleza vizuri sana. Tukisimamia hilo, wenye viti wa vijiji tutapata vyote, wenye viti wa matawi, wenye viti wa mitaa tunaweza kupata vyote, kwa sababu uteuzi wetu utakuwa mzuri. Na sisi kama chama mkoa tutapima kila kitu kuhakikisha kwamba kinaenda vizuri, tusipate aibu. Lingine ambalo nachokueleza sasa hivi, kura ni biashara. Mshahara wa mwanasiasa ni kura. Sisi hatuna cha kumlipa Samia. Sisi Samia tunatakiwa tumlipe nini? Ni kura. Na muelewe, sasa hivi tunashindana kikanda, nani atatoa kura nyingi? Muelewe kabisa, mkoa wa Mara ulikuwa umeshachonganishwa na watu wengi. Hakikishe kura za Mheshimiwa Rais na wabunge wote na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi zinakuwa za Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa tumefuta hiyo fitina ambayo tumetengenezewa. Na kura zinajulikana. Tarime imetoa kura ngapi kwa Mheshimiwa Rais? Serengeti imetoa kura ngapi kwa Mheshimiwa Rais? Na mkoa mzima umetoa kura ngapi kwa Mheshimiwa Rais? Kura hizo zitafahamika. Tume ya uchaguzi itatangaza kabisa na nyie mtazifahamu. Tuhakikishe tunashindana, tunapigana kwa kila namna kuhakikisha Samia Suluhu anaongoza kura katika mkoa wetu wa Mara 2025. Hata kura za kutosha. Mnanipa sasa nguvu ya kuongea kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa. Nikinyosha mkono anajua si unafiki. Maana sasa hivi anauliza kila mtu, tutashinda? Na wewe unasema tutashinda Mheshimiwa Rais. Ikionekana hivyo ukanyosha mkono unachangia jambo lote lile, hata kusikiliza vizuri. Na mnajua hata kama umeninyima kura, unajua kura jinsi inavyouma. Nyewe wenyewe mnajua. Mtu akikunyima kura unasikiaje hata wewe mwenyewe hapo? Tunasikia vibaya. Hata Mheshimiwa Rais atasikia vibaya. Pamoja na miradi mingi ambayo nimepeleka mkoa wa Mara, pamoja na miradi mingi nimepeleka Tarime, ni kwa nini nipate kura hizi ambazo hazitoshelezi?
Uchaguzi ndugu zangu umeshaisha. Uwe hukumpenda, uwe ulimpenda, uchaguzi umefanya nini? Hapa wote tunajuana, kila mtu amepata kura ngapi. Si watu wote waliokupigia kura. Ukiendekeza makundi na wewe makundi bado yanafanya nini? Nayo kusubiri. Sasa hivi ndugu zangu, sisi tumemaliza uchaguzi wetu ndani ya chama. Sasa tuna uchaguzi wa serikali ngazi ya vijiji, mitaa na vitongoji. Sasa hivi tukiwashughulikia hawa na kuwatisha, kwa sababu sisi uchaguzi wetu umeisha. Kumbuka kwamba uchaguzi ukiisha ni mwanzo wa uchaguzi, maandalizi ya uchaguzi mwingine. Sasa ukianza kuwatisha wale wenye viti, ipo siku utakuwa mjumbe wa kawaida, Utavua mamlaka yako ulionayo, utajadiliwa na wewe utaomba nafasi, na wao wakati huo watakuwa wameshachaguliwa. Kama ulishughulika nao, watashughulika na wewe. Sawa ndugu zangu? Naomba hili mlielewe. Nalizungumza kwa sababu viongozi wa jumuiya wamo humu, jumuiya ya vijana, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya kina baba. Sasa niwape tahadhari. Niwape kwenye uchaguzi wowote ule lazima huwa kuna makundi. Huwa uchaguzi wa mkoa Chandi tunafahamu makundi yalivyokuwa. Lakini mimi naishukuru Tarime yote tulimpa Chandi kura. Nawashukuru. Kura zetu 210 zote tulimpigia Chandi. Kasoro kura moja na mimi niliiona. Hiyo nimtunzie siri tu. Sasa yeye Chandi hana makuu, hawezi kulipiza. Sasa wewe unakuwaje unalipiza? Ukiendeleza makundi unaendeleza chuki. Sasa ngoja unachaguliwa sasa, wewe unaendekeza makundi, umekuwa mtu, yaani wewe ndio kinara sasa wa makundi. Sisi hatuna fulani, sisi hatuna fulani. Kukijenga chama sio kazi rahisi. Usinione mimi nimekaa, nimenyamaza, nimetulia. Wewe mwanamama wa kata unatoka, unazunguka, unatafuta mgombea wa ubunge. Kama una nafasi ya kumjadili mgombea wa ubunge, wewe mwanamke una nafasi hiyo? Una kikao gani cha kumjadili mbunge? Unazunguka, unazunguka, unahangaika. Akina mama ni jeshi kubwa, lakini mnavyotupeleka Tarime sivyo, kwa sababu aina ya viongozi walionao. Viongozi wa kata wanaongoza kutukana wabunge ambao wanaweza kuwasapoti na kuwasaidia. Alafu wakitaka mbunge wao hawana kikao cha kumjadili mbunge. CCM ndio ina kikao cha kumjadili mbunge. Na mbunge mwema anajua wazi kwamba CCM ndio itanijadili, CCM ndio itaniteua. Sio vikao vya vijana, si vikao vya kina mama, si vikao vya wazazi. Sasa ndugu zangu, kwenye swala hili la uchaguzi na hasa hasa kwenye wenye viti wanaokuja sasa hivi, wenye viti CCM oye! CCM oye! Mimi nakwambia kweli, kama una makundi yaache. Unaweza usimalize safari ya makundi yako. Nawaambia hapa ukweli. Na ndani ya wilaya ya Tarime ndio inaongoza, wilaya zingine kama Serengeti imekaa imetulia. Yenyewe na mheshimu mwenyekiti wao Mama Mngoli, nitakupa nafasi utazungumza hapa. Mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wilaya ya Serengeti. Nyie mmekuwa watu wa kuyumba wilaya ya Tarime. Kuweni na msimamo. Mna mwenyekiti wenu.
Nataka niseme kwamba ninawashukuru sana viongozi wa kata mbalimbali kwa heshima ambayo mnaendelea kutupa sisi viongozi wenu, lakini pia kuendelea kutuunga mkono na kukagua miradi mbalimbali katika kata zetu. Tumetembeleana katika eneo hilo. Leo mwenyekiti wa mkoa amekuja kutusalimia na kutusikiza. Sasa kwa sababu inawezekana sipate nafasi nyingine, nafikiri nitoe salamu zangu tu na maombi. Jambo la kwanza, mimi kama mbunge wa Tarime Vijijini, ndugu mwenyekiti wa mkoa, nataka nikuhakikishie kwamba mimi ni mbunge kipindi cha pili sasa kwenye majimbo tofauti na huenda na vyama zaidi ya kimoja, CCM oye. Lakini nataka niseme Mheshimiwa Rais Mama Samia anaupiga mwingi sana, mpigieni makofi. Ameleta fedha za miradi ya maendeleo katika kata zetu. Ukiweza kutoa nafasi kwa majimbo yote mawili, Tarime mjini na vijijini, kila kata itakueleza kazi ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika, na hao viongozi ni mashuhuda. Na inatambua kuwepo kwa baadhi ya changamoto, lakini sehemu kubwa ya mambo haya tumeyafanyia kazi. Tunapata fedha za miradi, lakini pia tunapata fedha kamili za miradi. Kwa ndugu mwenyekiti, sisi kwa upande wa maendeleo, kwa maana Tarime vijijini, ziko changamoto, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametuheshimisha. Watu wanafahamu wakati tunapata nafasi hii tulikuwa tuna shida hata katika eneo la afya. Tumejitahidi sana kule Tarime vijijini, tunajenga vituo vya afya, Watu wa Mtana wanafahamu, watu wa Bumera wanajua. Na juzi wakati bunge linaahirishwa, na nilisema hapa kwenye mkutano wa Mneki Makonda kwamba tupomaliza bunge, kila mbunge wa jimbo amepewa kituo cha afya kwenye majimbo yake, na mimi kituo changu nimeamua kiende Susuni kwa sababu ya changamoto iliyopo katika eneo hilo. Lakini vile vile tumeongeza fedha kukamilisha kituo cha afya Magoma, kituo cha afya Kuihancha, kituo cha afya Mtana, kituo cha afya Bumera. Lakini vile vile kwenye mwaka wa fedha ujao tutajenga vituo vya afya vingine viwili. Lengo ni kwamba angalau kila baada ya kata mbili, kama sio kila kata, tuwe na kituo cha afya. Natambua kwamba kata ya Pemba haina kituo cha afya, lakini mwaka huu kwa makubaliano mimi na mwenyekiti wa halmashauri ya madiwani tutajenga jengo la mama na mtoto pale Kirumba ili watu wapate huduma katika eneo hili. Lakini tunahakikishia tumekubaliana zahanati zile ambazo zipo kwenye maboma, kata kama ile ya Koronga na maeneo mengine tutaenda kumalizia. Lakini kwenye elimu pia tumepata fedha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupa shule mbili mpya za halmashauri. Moja imejengwa Bukira milioni 600 na tumeongeza fedha zingine. Hivi tunapozungumza, wakati unapita unaenda Musoma, ikikupendeza unaweza ukapita pale Mtana, tunajenga shule ya sekondari kutoka chini mpaka juu. Manga oye! Lakini vile vile kwenye miradi ya maji tunaendelea vizuri, kuna miradi mikubwa inaendelea. Nikitaka kuzungumza miradi ya Tarime vijijini hapa tutakesha, na viongozi hao wanafahamu. Maombi mawili mwenyekiti wa mkoa. Jambo la kwanza, mimi nimefanya siasa muda mrefu, lakini ninaona mambo tofauti hapa Tarime, na ni vizuri nikasema, kwa sababu sijawahi kuona mimi viongozi wa chama kama ni mwenyezi wa kata, mwenyekiti wa kata au katibu anaunda grupu la WhatsApp, alafu kuanzia asubuhi mpaka jioni anashughulikia wabunge wake. Ile nimeona hapa Tarime. Yaani yuko mwenyezi wa kata yupo kwenye grupu asubuhi mpaka jioni anamshughulikia Kiambaki, anamshughulikia Waitara. Mwenyekiti hiyo ilikuwa hapa Tarime. Mimi sikuwahi kuona. Lakini la pili, sikuwahi kuona kabisa kwamba viongozi wa jumuiya wanakaa kwenye vijiwe wanawasema wabunge wao, au naita viongozi wako, mbunge, hebu tukae na watu wetu. Alafu kiongozi wa jumuiya wanakataza wasiende kwa mbunge wao. Hapa Tarime nimeliona. Na kwa sababu kuna katibu wa mkoa anasimamia kanuni na kamati ya siasa, hayo nayaona. Lakini vile vile sijawahi kuona mwanachama na kiongozi wa CCM ana mbunge katika jimbo hilo au ana diwani na wengine ni wajumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa mkoa pale ofisini kwao, wana makundi hapa na watiania. Sasa hili ina maana gani? Moja, hata diwani wa kata akigundua viongozi wa kata wanamgombea mwingine, yeye atapunguza nguvu za kusimamia utekelezaji wa kwa kweli, na mbunge vile vile. Kwa mfano, kama jumuiya inamsema mbunge, kiongozi wa jumuiya ndio anaongoza, alafu ameita baraza la kina mama kwa mfano, au kaita baraza la vijana, mbunge alikuwa anamsema unataka kuchangia pesa utoe posho. Hii imekaaje hiyo? CCM oye! CCM oye! Au mbunge akajua unaenda kwenye kata kwa mfano Nchuku yote unaita viongozi wa vijana, mwenyekiti, katibu na mwenyekiti, alafu anamwambia kuna posho hapa. Sasa mpango wa Waitara haupo, kuna mpango wa fulani. Hivyo Waitara akijua, alafu mwenyekiti wa vijana anataka mbunge aje pale azindue baraza la vijana, hiyo imekaaje? Si kama naeleweka? Mnanielewa? Mimi mwenyekiti nilisema mambo haya sisi na hasa mimi ina mambo mawili tu. Moja, nguvu zangu zote nimekusanya kupambana mvua, jua, usiku, mchana na upinzani, sio wana CCM. Nataka nirudie, bunge linaahirishwa, mimi natoka Dodoma, nimepanga ratiba jimboni. Uongo kweli? Hapa hakuna kata ambayo mimi ni mgeni, hakuna eneo sijafika. Lakini wabunge wengine ukifuatilia, inawezekana bunge likiisha anaenda da kwanza, Anakuja hapa siku moja anakuambia uko bungeni. Hiyo sio tabia ya Waitara. Bunge likiisha niko jimboni, kwa sababu walisema huyu mbunge atakuwa mbunge wa Kasama, mbunge wa Ukonga, mbunge wa Briefcase. Kwa hiyo nikaamua kuwakomoa, bado nipo sana hapa jimboni. Hata kama mwenyekiti wa kijiji humtaki kwenye ngazi ya taa kwenye kata, jitahidi asijue kwamba humtaki. Akijua humtaki atatengeneza majungu, itakuwa fitina, atapambana kujibu mapigo, chama kitagawanyika. Chama kigawanyika, umoja unapotea, na umoja ndio ushindi. Tunapata shida na wapinzani wanapata mwanya kwenye level ya kata. Hata kama humtaki diwani wako, jitahidi asijue kwamba humtaki, fanya naye kazi, mseme vizuri mtaani. Kama kuna shida mseme kwenye vikao, kwenye jimbo, na hapo ni muhimu sana. Huo ni ushauri wangu na viongozi wa mkoa msikie, kwa sababu katika wilaya ya Tarime ndio wilaya ambayo mwana CCM anatengeneza hoja hata kwenye msiba. Yaani mbunge wa CCM hakwenda kwenye msiba bahati mbaya. Mwana CCM kwenye grupu anasema mbunge watu kumuona, hajaongea na mbunge, hajauliza, wapinzani wateka. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Tarime vijijini na uongozi wa wilaya na mkoa, tumejipanga uchaguzi ujao kushinda vitongoji vyote 500, vijiji 88 na 2025 tutampa kura Mama Samia za kutosha, na majimbo haya na halmashauri hizi lazima zibaki Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano kule Tarime vijijini, mwenyekiti ameshasimama. Huyu mwenyekiti wangu, pigia makofi. Sasa sisi tumejenga hoja kwa Mama Samia, ametupa fedha shilingi bilioni 2.9. Tumejenga jengo la halmashauri limependeza, tumejenga nyumba za mkurugenzi, alafu kuruhusu kibaka ingie mle mwingine. Inahusu. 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 Asante mwenyekiti. Mimi nimejenga hoja Dodoma, tena nikiwa naibu waziri wa ujenzi, nikapata mgao kidogo wa Kasoro. Alafu tumepata barabara ya kutoka hapa Tarime mjini mpaka Mugumu 2025, nauli ya kwenda Serengeti Mugumu itapungua, utalii utaongezeka, uchumi utapanda. Alafu aingie Kibaka aanze kusema lami kajenga yeye. Inahusu. Inahusu. Hizi kata hazikuwa na zahanati, hazikuwa na umeme, hazikuwa na vituo vya afya, tumepeleka sisi. Leo Tarime vijijini unaweza kutembea, mvua inanyesha, hauwezi kukwama, bora kweli. Alafu aje mtu avimbishe maisha pale, inahusu. Mpo tayari? Mpo tayari? Lazima tushughulikie watu kama fuko. Sasa ili tuwashughulikie vizuri, wanapita pita hapa shule chani bila kuhakikisha. Tumezunguka mkoa mzima. Jimbo ambao majimbo haya ya wilaya ya Tarime tuko salama. Pigie makofi Mheshimiwa Ngichu. Seme siseme. Seme siseme. Unajua nyie mkimwona Ngichu amekaa hapa, unaweza kusema ni wanini. Lakini nataka niwaambie kuna wilaya zina wenye viti ni shida kweli kweli. Wengi ni wapiga mizinga, uongo kweli? Lakini Ngichu kama utamwekea mafuta utake mwenye kupiga makofi. Sasa kama ameshafanya kazi nzuri, ameleta majimbo Chama cha Mapinduzi yote mawili, ameleta halmashauri, amechukua kata 25, tumepoteza Mbogi tu. Sasa sisi tupo wapiga kazi, tuko vijana wake, tuwe na umoja, tuwe na umoja. Tunakoelekea tupunguze majumba. Una jambo la mbunge, mimi nakuja hata kwenye tawi niite, alafu msizuie watu kupata taarifa, waruhusu watu wapate nini? Taarifa. Elimu ukipata unakuwa huru. La mwisho, nimeshaomba kibali jana, nirudi tena. Jumuiya zangu tatu kwa ngazi ya wilaya mpaka kwenye kata. Hapa kwenye vijana kuna changamoto kwenye ngazi ya wilaya, na kwenye wanawake kuna changamoto, na mnajua. Lakini tumeshazungumza kwa maelezo ya mwenyekiti wa chama wilaya, nitaomba turudie tena. Tulikutana tukazungumza, wale ambao hamjui, mimi nilikuwa katibu wa vijana wa wilaya, nimekuwa katibu wa vijana wa mkoa, kwa hiyo nafahamu nini maana ya jumuiya. Nimekuwa mjumbe wa sekretarieti ya mkoa kama alivyo mjana yenu na wenzangu. Ninajua ukiita baraza la vijana unahitaji uwezesho. Uongo kweli? Ukiita wazazi kuna uwezesho. Ukiita wanawake kuna uwezesho.
Na mfuko wa chama na jumuiya ni wabunge, ndio mkono wa haraka haraka. Mimi ukinipigia simu katibu wa chama naweza sitoe hela yote, lakini lazima nitoe. Kanuni inanitaka, katibu inanitaka. Ili ukiingiza makwazo tunakula kona, tunatafuta visingizio. Mahusiano, mahusiano. Jana tumekutana viongozi wa chama kata na viongozi wa kina mama. Akimaliza neno mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, tutakutana vijana wa Tarime vijijini, tutakutana jimboni kwetu kule. Ina jambo na nyie, tutengeneze jeshi la kukamata kamata watu, kufyeka fyeka watu, kushughulika na watu. Tutachana wale wenye moyo, tujipange ili tupunguze maneno maneno, tupange namna ya kwenda mbele. Tutakutana na wazazi, tupange mikakati yetu. Chama imeshatoa mipira, CCM oye, imeshatoa mipira kwenye kata zote. Mwenyekiti wa mkoa akiondoka, nitapita mimi mwenyewe kukagua madiwani wao wameandaa timu na vijana na chama, ili tuanze kufanya Waitara Cup. Nimetoa mipira 88, nimeleta mipira mingine, nimeleta na jezi, akatupiga Waitara Cup. Tukitoka Waitara Cup tunaenda uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mwisho nimalizie, mimi nawapenda sana, ninawapenda sana, na nipo tayari mnitumie, na nguvu ninazo, na uwezo ninao, na sababu zipo, na kazi tunachapa. Nani apinge? Nani apinge? Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti wa mkoa, karibu sana, nashukuru.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.